Yes, kuna mambo kadhaa ya kuzingatia unapotaka kufuga kuku wako, hasa vifaranga unapoanza kuwafuga, kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Kwanza, hakikisha chumba ambacho unataka kuwahifadhi vifaranga wako kiwe kisafi muda mwingi, kiwe kisafi, kisiwe kinapitisha upepo, yani baridi. Alafu pili, hakikisha umepiga dawa chumba chako ili kuua masalia ya magonjwa, masalia ya bakteria ambayo yanaweza kusababisha magonjwa. Kama chumba chako ni kikubwa sana, unaweza kukigawa kidogo au ukatengeneza maboksi. Wengine wanaita mabruda. Unaweza kutengeneza maboksi ambayo unaweza kuhifadhia kuku wako mle. Kitu kingine cha kuzingatia ni chanzo cha joto. Unaweza ukaandaa balbu yako safi ambayo inatumia umeme, zile balbu za vibuyu zile zinakuwa nyingine zinakuwa zina wati 100 mpaka nyingine zinakuwa zina wati 100, nyingine 60. Sasa unaweza ukachukua zile za 60 au 100 ukafanya kama ndio chanzo chako cha joto kwa vifaranga wako. Unaweza ukaweka balbu za kutosha ambazo unahisi labda nikiweka hizi kuku atapata joto la kutosha. Lakini pia unaweza ukatumia moto, makaa ya moto yale, ukachukua ukaweka kwenye chombo ambacho kitakusaidia kutawanya joto, ukahifadhi, itakusaidia wewe katika uzalishaji wa joto. Kitu kingine ni chakula. Hakikisha kuku wako wanakula chakula bora. Hili ndio jambo kubwa zaidi, sababu usipowapa chakula bora kuku wako hawezi kukua kwa kasi ile ambayo unaitaka wewe, na pia wataandamwa na magonjwa mengi sana. Hivyo chakula bora kinasaidia kukua kwa kasi na kupata virutubisho vya kutosha ili kujikinga dhidi ya magonjwa. Jambo jingine pia, hakikisha unawachanja kuku wako. Chanja kila baada ya miezi 3. Chanja kideri, chanja typhoid, chanja gumboro. Na pia usisahau kuhakikisha unawapa dawa kwa wakati pindi kuku wako wanapopatwa na magonjwa. Tunajua kwamba kushambuliwa na magonjwa kwa kuku ni jambo la kawaida, lakini jambo kubwa zaidi ni kuhakikisha unawatibu kwa wakati. Unapowachelewesha, ina maana inakuwa ngumu zaidi kuwatibu. Naamini kwa kufanya hivyo kutasaidia sana ukuaji wa kuku wako na kasi ya ukuaji wa kuku wako itaongezeka, na hutasikia kifo cha aina yoyote cha kuku wako, labda itokee tu bahati mbaya au umemkanyaga mwenyewe au imetokea nini, lakini huwezi ukasikia kifo cha aina yoyote kwa ufugaji kwa maelekezo haya.